Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Mbio za TANFOAM Marathon msimu wa kwanza zilizofanyika jijini Arusha zimefanyika kwa mafanikio makubwa, huku washiriki zaidi ya 1000 wakijitokeza. Waandaaji wa mbio hizo ambao ni TANFOAM Sports Promoters wamepongezwa kwa kuwekeza kiasi kikubwa cha zawadi ukilinganisha na mbio zingine hapa nchini, lakini maandalizi yaliyokuwa yamekamilika. Pongezi hizo zimetolewa na mgeni rasmi, kaimu mkurugenzi kutoka Wizara ya Sanaa na Michezo. Mbio za TANFOAM Marathon zilihusisha kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Joseph Panga kutoka klabu ya JWTZ yeye aliibuka kinara kwa upande wa wanaume na kujinyakulia kiasi cha fedha shilingi milioni 5, huku Matayo Sombi kutoka JWTZ pia naye akiwa ni mshindi wa pili alijinyakulia kiasi cha fedha shilingi milioni 2, huku kwa wanawake waliokimbia kilomita 21 Hamida Nasoro kutoka Polisi aliongoza na kujinyakulia kiasi cha fedha shilingi milioni 5, huku nafasi ya pili ikienda kwa mwanadada Neema Festo kutoka JWTZ, huku yeye akijinyakulia kiasi cha fedha shilingi milioni 2, na Faulina Dabi alishika nafasi ya tatu akijinyakulia kiasi cha fedha shilingi milioni 1. Na ubora wa mbio hizi kwenye zawadi, mshindi wa 4 hadi mshindi wa 10 pia walipatia zawadi ya kiasi cha fedha.
Abdi Matanga, panda jukwani.
Ndio mshindi wa kwanza. Wao wangesogea.
Naomba zawadi zikabidhiwe kwa mheshimiwa mgeni rasmi aweze kukabidhi.
Wasogee.
Mshindi wa tatu DJ. Mshindi wa tatu shilingi milioni 1 kilomita 21.
Sogea, sogea.
DJ, samahani. Asante. Asante sana. Mshindi wa pili Neema Festo.
Hatuoni picha jamani kabisa. Mgeni rasmi haonekani kabisa bwana. Mgeni rasmi haonekani.
Mshindi wa pili Neema Festo
Hapo sawa sasa.
shilingi milioni 2 kutoka TANFOAM. Makofi kwao.
Mgeni rasmi umecheka vizuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, asante. Asante sana. Na mshindi wa kwanza na bingwa wa mashindano hayo ya TANFOAM 2021 24 wanawake Hamida Nasoro shilingi milioni 5.
Oye!
Shilingi milioni 5.
Ameula ise milioni 5 zake chafu. Taji huo.
Asante sana. Makofi kwao.
Sikukuu imeenda vizuri. Mimi majina sio wakampigie.
Asante sana. Picha ya pamoja mheshimiwa mgeni rasmi.
Hapo uzuri majina yapo.
Asante.
Natoa shukrani kubwa sana kwako Mheshimiwa Boniface Stama kwa kufika hapa siku hii ya leo. Natoa pia heshima kubwa kwa viongozi wa RT mkoa, kwa viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi mbalimbali zisizo za serikali, kwa wadhamini wote walioshiriki nasi kwenye maandalizi ya mbio hizi, kwa wageni waalikwa wa kampuni ya TANFOAM, kwa kamati ya maandalizi na uongozi wa kampuni ya TANFOAM, na shukrani kubwa sana kwa wote walioshiriki mbio hizi na walioshinda pamoja na ambao wameshindwa kwa njia moja au nyingine, kwa sababu nia ilikuwa ni kushiriki. Mwisho wa mbio hizi ni mwanzo wa mbio za mwakani. Tunategemea ushirikiano mkubwa zaidi kwa watu wote tutakapoandaa mashindano haya mwakani, na tunawaahidi kilicho bora zaidi kwenye mbio zijazo. Tunashukuru sana, na mengi yamekwisha ongelewa. Kwa niaba ya kampuni ya TANFOAM Limited Arusha, tunakukaribisha kutoa machache. Karibu sana.
Niwashukuru sana waandaaji wa TANFOAM Marathon wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji mzee wangu Riaz. Kwa awamu ya kwanza mmeweza kuandaa mbio zenye ustaarabu mkubwa sana, Mbio zenye viwango vikubwa sana. Kwa mara ya kwanza, huu ni msimu wa kwanza, lakini ukiangalia turnout ya watu ni kubwa, ukiangalia maandalizi yake ni makubwa. Kwa hiyo tunajua tunapokwenda huko haya mashindano yatakwenda kuwa makubwa sana. Hongereni sana. Lakini kipekee niwapongeze wanamichezo wote, wale professional runners na social runners ambao mmejitokeza. Tunajua hamjapoteza. Michezo ina fursa nyingi, michezo inaimarisha afya zetu. Tunajua afya ndio mtaji namba moja. Ukitaka kuweza kuwekeza kwenye uchumi lazima uwe na afya. Lakini vile vile michezo inatupa fursa ya kiuchumi. Michezo inatusaidia vile vile kuweza kuboresha umoja wetu, umoja wa kitaifa kwa ujumla. Kwa hiyo michezo ina faida kubwa. Kwa hiyo niwapongeze leo tumejumuika wote kwa pamoja kuweze kufurahia na kuweza kupata fursa zote zilizoko kwenye michezo. Na nimeambiwa kwamba hii ndio marathon ya kwanza kutoa zawadi kubwa, especially kwa mara ya kwanza. Nimshukuru kakaangu Gambo, wewe ndio uliowezesha hili jambo, ulikwenda kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa mashindano haya, ulipoletewa zile zawadi ukasema kwa heshima ya mchezo wa riadha, kwa heshima ya mkoa wa riadha, kwa heshima ya wananchi wako wa Arusha, hizi zawadi ziongezeke. Na kweli mkurugenzi mkuu amesikiliza na ameweza kutekeleza. Nikupongeze sana kwa upendo mkubwa uliokuwa nao kwa wananchi wako wa Arusha. Ndugu zanguni, niwaambie tu, sekta ya michezo kwa sasa ni sekta ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa maana hiyo, nitie wito kwa makampuni binafsi, taasisi mbalimbali zije ziwekeze kwenye sekta ya michezo ili tuweze kupata faida zilizoko pale. Sekta ya michezo inagusa watu wote kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi za chini. Wanamichezo wote, heshima hii ya kuwa mgeni rasmi leo nimepewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo, mbunge kaka yangu Hamisi Mwinjuma, ambaye yeye ndio alipaswa aje kuwa mgeni rasmi kwenye mashindano haya, lakini amebanwa kwa sababu ya majukumu mengine ya kitaifa, akaniomba nije kumwakilisha. Nafikisha salamu zake kwanza kwa mkoa wote wa Arusha, viongozi wa chama na waandaaji wa TANFOAM Marathon. Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma mwana FA alitamani kuwa na ninyi leo, lakini amebana. Amesema kwamba matukio mengine ya TANFOAM mumwalike na ataendelea kushiriki.
Kwa sababu mazoezi ni afya. Tunashukuru sana hao walioanzisha, na tungeomba makampuni mengine na watu wengine wawe wanafanya mazoezi kama haya kwa ajili ya kuondoa magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Nawapongeza sana na nawapongeza wote walioshiriki katika mbio hizi. Hongereni sana.
Imani yangu kwamba huko tunakoenda watu wa TANFOAM mtaunganisha michezo hii pamoja na utalii, ili washindi watakaopatikana kwenye mbio hizi tuwapeleke pia na kwenye mbuga zetu za wanyama, ili tukaendelee kuunga mkono Royal Tour ambaye ametuletea Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kule kuna mahoteli yetu, ili watakapoenda kule basi tukawahamasishe na watalii watakapokwenda kulala kwenye mahoteli basi wakalalie pia magodoro ya TANFOAM, godoro ambayo alinunua babu, lakini mpaka leo mjukuu analitumia. Lakini nampongeza tena mkurugenzi mkuu wa CRDB kwa kuwaunga mkono TANFOAM kwenye mkakati wenu wa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye Tanzania ya viwanda. Najua sasa hivi mnajenga kiwanda kikubwa pale Moshono, na miongoni mwa benki za kizawa kabisa ambazo zimewasapoti kwenye ujenzi wa kiwanda hicho ni pamoja na benki yetu ya CRDB. CRDB wamefanya hivyo kwa sababu wanamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo nakupongeza sana ndugu yangu Abdulmajid Nsekela, mkurugenzi mkuu wa CRDB, lakini nawapongeza zaidi TANFOAM kwa kuwa tayari kuendelea kuunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mnaendeleza Tanzania ya viwanda ili muendelee kutoa ajira za kutosha, lakini pia na muendelee kulipa kodi na kuipa uwezo serikali iweze kuwahudumia Watanzania. Asanteni sana. Nirudie tena kupongeza pia dada yangu Glory, nikupongeze Meshack pamoja na Abasi kama timu kufanya kazi kubwa na kazi nzuri kuhakikisha kwamba mnaimarisha TANFOAM.
Kwa majina naitwa Hamida Nasoro Musa, ni mchezaji wa Polisi Tanzania. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kuwepo na mbio kama hii ya TANFOAM Arusha.
Mshindi wa sita Diane John.
Imekuwa ni mara chache sana kuwepo na mbio kama hizi Arusha. Unakuta kuna mbio zinakuwepo lakini hazina pesa nyingi kama hizi. Tunashukuru Mungu kama sisi wanariadha tumepata kipato, ukipambana ukaingia kwenye nafasi ya ushindi unapata kipato.
Asante. Mshindi wa saba Zakia Juma.
Pia tunaomba wadau wawepo wengi wengi zaidi na zaidi. Jambo hili lisiwe moja, yani liwepo la kujirudia mara kwa mara, na tunaomba hii TANFOAM isiwe mwisho, iwe na mwendelezo.
Mshindi wa nane Zakia Juma.
Wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa tunawapongeza TANFOAM kwa tukio hili kubwa ambalo wametukusanya, tukio la michezo. Tunawapongeza sisi kama TRA. TANFOAM ni mlipa kodi mkubwa, kwa hiyo anachangia sehemu kubwa katika maendeleo ya taifa letu. Lakini ukiachia hapo, TANFOAM ni mwajiri, ameajiri watu wengi, kwa hiyo analea familia nyingi. Hongera sana mkurugenzi. Na sisi kama TRA, slogan yetu ni pamoja tunajenga taifa letu. Kupitia michezo hii na kuimarisha afya zetu, ndipo tunapoweza kulijenga taifa letu kwa pamoja. Asante na hongera sana TANFOAM.
Kujenga mshikamano na ukaribu wa pamoja. Na ndio maana hata sisi tumeamua kushiriki kwa sababu tunajua michezo ni sehemu mojawapo ya ajenda kubwa ya benki yetu. Kwa hiyo tunawapongeza sana.
Acha wewe hapo.
Kwa sababu nasalimia, niseme tu katika michezo kuna uwekezaji. Unategemea kwamba mtakapofikia kuwekeza, benki yenu ya CRDB itakuwa karibu nanyi. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.